Ndege wawili wanaoendana nyota zao katika mapenzi ni ndege ambao mia muda wa masaa 23 kwa kutabasamu, lakini na lisali moja lililobaki kwa kucheka kabisa. Na ndege hawa hasa pale nyota zao zinapoendana katika ndoa yao, ni ndege ambao hawajawahi kushindwa kuendelea katika uchumi. Ndege hawa ndege ambao familia zao zimejengeka na ni imara zaidi kutokana na ufanano wa nyota zao. Ndege ambao familia zao zimekuwa na upendo. Ni ndege ambao mara nyingi ukimkuta ndege mmoja mahali fulani, basi ukigeuka upande wa pili utamwona ndege mwingine. Ndege hawa nyota zao zimekuwa zikifanana, na hawa ndege huwa wanakuwa na hasira kali pale ambapo anapotokea adui na kumdhuru ndege mmoja kati yao. Kufanana kwa nyota zao kumewafikisha mbali sana katika maendeleo, lakini ndege wawili ambao nyota zao hazijapata kuendana ni ndege ambao wamekutana na hasara nyingi mno. Mara nyingi wamejikuta familia yao ikiwa katika migogoro, hata kushindwa kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Familia ambazo hazijawahi kupata hata tone la furaha, zaidi tu ni pale ambapo labda wamepata mgeni na kujaribu kutabasamu, kuficha hasira zao, kuficha hila zao ndani ya mioyo yao. Ndege hawa ambao nyota zao hazijaendana katika mapenzi hawajawahi kuwa na familia yenye maendeleo, bali ni chuki na hofu kutanda ndani ya mioyo yao. Ndege hawa wamekuwa na ugomvi wa mara kwa mara. Ndege hawa wamejikuta wanashindwa kujenga mihimili ambayo inaweza ikawasaidia hata watoto wao kwa maisha ya baadaye. Kwa nini uteseke? Kwa nini utawaliwe na hofu? Usiruhusu hofu leo na kufunulia njia ambayo inaweza kukusaidia kutambua nyota yako inaendana na nyota ya mtu gani katika mapenzi kwa kupitia herufi za majina. Herufi za majina ni miongoni mwa utambulisho tosha ambao unaweza ukakusaidia wewe kutambua kwamba nyota yako inaendana na nyota ya mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ipi. Asante, fuatilia video hii utafunuliwa sasa. Karibu.